Sema nguvu. Kwa kitabu kile cha Naumu. Fungua kitabu cha Naumu. Kitabu kile cha Naumu. Naumu sura ya pili mstari wake wa kwanza hadi wa pili. Anasema yeye asetaye vipande vipande amepanda juu mbele ya uso wako. Zishike silaha ilinde njia. Vitie nguvu viuno vyako, uongeze uweza wako sana. Anasema yeye avunjaye vipande vipande ameenda mbele ya uso wako. Kwenda mbele ya uso wako ni kukutangulia. Hello? Kuyatazama yaliyo mbele na kukusaidia. Anasema shika silaha. Shika nini? Silaha. Ilinde njia, linda kusudi, linda lile unalolitumainia mbele yako, linda. Shika silaha ukipambana, ukijua wapi ninapoelekea. Mbele yangu kuna njia yenye mafanikio, mbele yangu kuna njia yenye baraka. Linda hiyo njia, adui asije akaipokonya. Ndio ukisoma kitabu kinasema linda sana ulicho. Halo? Halo? Na akasema vitie nguvu viuno vyako. Vitie nini? Kuna nguvu ipatikanayo ndani ya mwanadamu, lakini kuna nguvu ipatikanayo ndani ya Mungu. Anamwambia jitie nguvu viuno vyako Naumu, ili uweze kushika silaha imara, ili uweze kupigana imara. Jitie nguvu. Pasipo nguvu huwezi kushinda. Pasipo nguvu huwezi kushinda. Halo? Adui anapotaka kupigana na wewe, anataka kujua nguvu ulio nayo. Anataka kujua nini? Nguvu ulio nayo. Akichungulia hivi, akijiangalia kwanza, anaona hapa na mikuki, mapanga kienyeji, nina nondo ndundu nini zile, yale marungu yamechomoka hivi ya Kimasai ninazo. Sasa ngoja nimchungulie mwenzangu, anaangalia kwa nuclear, vifaru, mabomu yanapindua nchi ndio yamekaa kwako. Kwa hiyo unasikia tu mwenyewe akichungulia, bwana basi hivi tatu igairishe tu, inaweza kafanyika siku nyingine. Si kama unaelewa vizuri. Sio kwamba kakuogopa wewe, sio kadhani mtu akikushindwa amekuogopa wewe, mwenyewe amekuchungulia. Bwana basi, mimi basi nimekubali. Halo? Halo? Si kama unaelewa vizuri. Kumbuka mtu mmoja anaitwa Rama bwana. Rama alimnyanyua mtu kaa kisoda. Sasa unataka kupambana na mtu alafu una nguvu. Kama hata tupa kwa kama kisoda. Kama atarudisha konzi. Halo? Kuna watu wana nguvu, sikiliza. Pasipo nguvu huwezi kushinda vita ulio nayo. Unahitaji nguvu ili uweze kushinda. Kwa kitabu kile cha Samueli wa kwanza. Nenda kitabu kile cha Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ya 10. Samueli wa kwanza sura ile ya 10 na mstari wake wa kwanza. Tutasoma alafu tutaruka, tutasoma tena mstari wa 5 hadi wa 7. Nitasoma mstari wa kwanza, anasema, ndipo Samueli akatoa kichupa cha mafuta akayamimina kichwani pake, akambusu akasema, je, Bwana hakukutia mafuta uwe mkuu juu ya watu wake Israeli? Nawe utamiliki watu wa Bwana na kuwaokoa na mikono ya adui zao. Kisha hii itakuwa ishara kwako ya kuwa Bwana amekutia mafuta. Soma sura, nenda mstari wa 5. Baada ya hayo utafika Gibea ya Mungu, hapo palipo na ngome ya Wafilisti. Kisha itakuwa utakapofika mjini, utakutana na kundi la manabii wakishuka kutoka mahali pa juu, wenye kinanda na tari na kinubi na filimbi mbele yao. Nao watakuwa wakitabiri, na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu. Roho ya Bwana itakujilia kwa nini? Sema kwa nguvu. Itakapo, anasema na roho ya Bwana itakujilia kwa nguvu, nawe utatabiri pamoja nawe. Nawe utageuzwa kuwa mtu mwingine. Sema utageuzwa kuwa mtu mwingine. Si kama unaelewa vizuri. Nabii anampaka mfalme mafuta. Anaambia mafuta haya ni kwa sababu Mungu amekupaka. Na ili ujue kwamba Mungu amekutia mafuta ya kuwa wewe ni mkuu, utatoka mahali utaenda katika Gibea ya Mungu, na huko utakutana na manabii wanatabiri. Yaani Natabiri, wanatembea wanatabiri. Wewe sio nabii, baba yako ni mchunga mifugo, na ulikuja huku kwa sababu ya kutafuta punda za baba yako. Baba yako kisha amepotelewa na punda, sasa umekuja kutafuta. Lakini kusudi la kuja kutafuta punda limegeuzwa na Bwana. Sasa wewe umepakwa mafuta ya kuwa mfalme, nenda na ukawe mfalme kwa jina la Yesu. Wakati anarudi na akiwa anajiuliza, imekuwaje nilikuwa natafuta punda za baba na nabii amenipaka mafuta ya kuwa mfalme? Anarudi anajiuliza, hivi mimi kweli ni mfalme? Anaambiwa utakutana na kundi la manabii. Alipokutana nao manabii, alipoona tu roho ya Bwana ikamshukia, lakini haikushuka kwa kawaida, ilishuka kwa nguvu. Sema kwa nguvu. Ile roho ikaingia kwa nguvu. Kwa nini kwa nguvu? Nguvu inalazimisha mambo yasiyowezekana kwako yawezekane. Yule Sauli hakufaa kupokea roho ya kinabii, lakini kwa sababu ya nguvu ikalazimisha roho ya kutabiri iingie ndani yake kwa jina la Yesu. Na roho ya kutabiri ilipoingia, wakaanza kutabiri. Sauli anatabiri, anajiuliza, anatabiri, anatabiri, na Biblia inasema ndipo moyo wako utageuzwa na wewe utakuwa mtu mwingine. Kuna nguvu ikiingia ndani yako leo, utakuwa mtu mwingine. Hasira itapotea ndani yako, mawazo yatapotea ndani yako, tabia zitapotea ndani yako, heshima ulionayo itageuzwa, itakuwa heshima ya kuu zaidi. Kuna vitu haviwezi kuondoka kwa sababu hujapokea nguvu ya kubadilishwa na kuwa mtu mwingine. Unaweza kuwa na roho la kukata tamaa, kikao unanung'unika, yani bora nife, singaonana na nabii kabisa nimwage. Halo? Na ukija na saizi nakwambia haya, futi ngapi jeneza lako tukuandalie. Hapo ndo utarudi na mawazo sasa. Halo? Wewe unakuja kutaka kubembelezwa, ngoja nikaage watumishi sasa, mimi naomba niondoke. Na mimi sasa futi ngapi tuchonge kabisa. Halo? Halo? Ni kwa sababu ya nguvu haijaingia. Ndio maana kuna vitu haviwezi kuinuka ndani yako. Lakini naambia baada ya nguvu itapoingia ndani yako, wewe utabadilishwa na kuwa mtu mwingine. Kwa maana maombi usiyoweza leo, baada ya nguvu kuingia maombi yatainuka. Baada ya nguvu kuingia, kuna namna utabadilishwa kwa jina la Yesu. Naongea kwa jina la Bwana wa majeshi, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu, pokea nguvu itokayo juu, pokea nguvu itakayo juu, nguvu ikupayo kushinda, nguvu ikupayo kupita, nguvu inakufanya kwenda mbele. Sema napokea kwa jina la Yesu. Halo? Halo? Tunaenda kukumbuka mateso ya Yesu. Lazima kuna watu wapokee nguvu. Yesu alikuwa na nguvu ya kushinda ulimwengu. Alikuwa na nguvu ya kufa kwenye mauti, ya mateso, ya kupigwa, ya kudharaulika. Alikuwa na nguvu ya kufa pale. Ndio maana alikaa, alafu anasema, Baba, wasamehe watu hawajui walitendalo. Raka pa yogoteri mandurubu saka. Pigwa taji ya miiba, yeye ananena tu. Mtu huyo anaondoka. Ingekuwa wewe unatikisa miguu na kichwa, nishusheni jamani, mbona mnanifanyia hivyo? Hivi hamuoni mama yangu yuko pale, ndugu za shusha. Wewe Pilato, hebu fanya mpango nishuke bwana. Mimi nagairi kuhubiri hiyo injili yenyewe, wewe nishushe. Watu wakakutungua kwenye mti umeshuka. Puu. Jamani, mimi nimegairi mambo hayo, kuanzia leo mimi niko pamoja na ninyi. Halo? Lakini Yesu akasema nitakaa hadi mwisho wa mateso yangu, hadi mwisho wa maisha yangu, na siku ya tatu nitainuka, na siku ya tatu nitainuka. Ni kwa sababu ya power iliyokuwa ndani yake, ni kwa sababu ya power iliyokuwa ndani yake. Ipokee hiyo nguvu mchana wa leo, ikupe kupenya, ikupe kutoka. Hebu sema amina, sema natoka.
Natoka.
Ayayayaya.
Amen.
Hello. Kuna nguvu inakufanya kushinda mahali huwezi kushinda. Pale unaposema kiasi cha kusikia kama moyo na chano na kisu, ambapo mwingine angeenda ahamishe na nyumba, abebe virago, atafute hata kichaka cha kwenda kujificha. Wewe ndio wakati wanafanya hivyo, wewe hakuna Mungu kama wewe. Amen. Amen. Haleluya. Ninakutukuza Bwana. Oh, wakizidi kuongea unabaki Wangu mimi. Kwa nini? Kwa sababu ya nguvu ulionayo. Kwa sababu ya nguvu ulionayo. Hebu pokea nguvu kwa jina la Yesu. Hebu pokea nguvu kwa jina la Yesu. Hebu pokea nguvu ya biashara. Hebu pokea nguvu ya familia. Hebu pokea nguvu ya ndoa. Hebu pokea nguvu ya uchumi. Hebu pokea nguvu ya amani. Hebu sema napokea. Sema fire. Sema ayayaya. Sema napokea. Kwa sababu ya nguvu. Halo? Kiwa na nguvu. Kiwa na nini? Sikiliza nikwambie. Ilifika mahali Samsoni siku moja wakamfudukiza. Wakamrukia kama nyau. Fyau! Samsoni akaminywa katikati, akaminywa chini. Kafudukizwa na watu kundi kubwa. Akasema ng'ombe nyinyi hamnijui. Alipokaa kule chini anajiseti. Nguvu iliposhuka, watu wote wanatafutana, imekuwa kwa sababu kuna power inaweza kuwakimbiza maadui zako, inaweza kuwakimbiza watesi wako. Anasema utakuja kwenye njia moja, watatawanya kwenye njia saba. Ni kwa sababu ya nguvu ulionayo, ni kwa sababu ya nguvu ulionayo. Hakuna atakayefanikiwa juu yako, hakuna atakayefanikiwa juu yako, hakuna atakayefanikiwa kwenye biashara yako, hakuna atakayefanikiwa kwenye nyumba yako. Nasema hakuna atakayefanikiwa, nasema hakuna atakayefanikiwa. Wewe utashinda kwa damu ya Yesu, wewe utapita kwa jina la Yesu. Hebu sema amina. Ay, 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 ay. Kuna nguvu inakufanyia mambo uelewe imetokea vipi. Hata Samsoni alikuwa ajui kinatokea nini. Na alikuwa anakamata tu watu kama sisimizi, kamata mguu tupa kule. Kumbe ni mtu. Yeye anajua kama anakamata nyau paka. Kumbe ni mtu na mwili wake anashika anatupa. Mtu anaenda kama karatasi. Mtu mmoja anaua watu 1000 na kupita mtu mmoja. Lakini Samsoni alikuwa ni mtu wa kawaida. Na usio nadhania labda Samsoni alikuwa na bonge la mwili. Kwa mtu ana mwili tu wa kawaida. Lakini ile nguvu ya Mungu ilikuwa inaingia ndani yake. Ndio ilikuwa inatenda mambo. Wakaenda wakajipanga getini wakafunga. Kaamka sasa, wamefunga mlango. Wajinga kweli hapa. Eti wamefunga mlango mimi sipite. Kaenda getini kachomoa geti lenyewe kaondoka nalo. Milimani kaenda kalitupa. Apeke. Kumbe nikwambie, kuna watu wataziba milango ya kazi, lakini watashangaa unaajiriwa. Kuna watu watalia wataziba milango ya kujenga, lakini watashangaa una nyumba. Kuna watu wataziba milango ya kuzaa, lakini watashangaa unapakata. Hebu sema amina. Kuna watu wataziba, lakini Bwana atafungua. Kuna watu watazuia, lakini Mungu atafanya upite. Hebu sema amina. Aya. Unajua Samson alikuwa na raha. Unajua wanadamu wasipokuelewa watapata shida. Mnafunga mlango geti la mji eti kwa sababu yao wajinga kweli. Kichwa alinyanyua begani. Anapanda mlima na geti la chuma. Na geti ukiambiwa geti la mji, sio geti hili. Hata geti la ikulu aliingia ndani. Lilikuwa ni geti limejaa nondo, limeshiba uzito. Geti ambalo linaweza likapita watu 1000, 5000 wanapita. Yeye alienda akalinyanyua kama lilivyo. Hawa watu kama ni mingi acha. Kama ningeambia mzee, mimi tafuta chimbo la kwenda kuishi, lakini wewe tena mimi wewe basi. Lakini wajinga wakaendelea naye. Wanamfuata wana. Akasema hamnijui, subiri. Piga piga piga. Wanawake wengi wakabaki wajane. Wakabaki nini? Kuna watu hawakujui kama una nguvu. Acha nguvu yako izihirike kwa damu ya Yesu. Acha nguvu yako ionekane kwa jina la Yesu. Acha wajue nguvu ulionayo kwa jina la Yesu. Huu ni mwezi wa kuwajulisha nguvu yako. Huu ni mwezi wa kuwajulisha nguvu yako. Wanaweza wakajua nguvu yako imeisha, lakini Mungu anaijaza tena leo. Lakini Mungu anaijaza tena leo. Lakini Mungu anaijaza tena leo. Hebu sema naijaa kwa jina la Yesu. Halo. Na andiko tamu hapa. Sema andiko tamu kama asali. Sisi wetu kuambiwaga huko. Hapa hapa leo tunasema. Sema andiko tamu kama asali. Fungua Zaburi 44 mstari wa 5. Zaburi 54 44 mstari wa 5.
Mstari wa 5 anasema, kwa nguvu zako tutawaangusha watesi wetu, kwa jina lako tutawatawanya, tutawakanyaga watupingao. Kwa nguvu zako tutawashinda nani? Kwa jina lako tutawakanyaga watupingao. Yoyote anayekupinga anza kumkanyaga. Hebu sema na kanyaga. Anayepinga biashara, anayepinga amani yangu, anayepinga familia yangu, anayepinga nyumba yangu, lakini yoyote anayeshindana nami, ninaanza kumseta, ninamshinda kwa nguvu za Mungu. Kwa nguvu, sema kwa nguvu tutawashinda, na kwa jina tutawakanyaga watupingao. Haijalishi nani anayepinga, lakini kwa jina la Bwana tutawakanyaga. Tutanini? Halo? Halo? Sio naelewa vizuri. Na kwa andiko la kusomea kwenye maombi. Kwenye nini? Fungua kitabu cha Mambo ya Nyakati. Mambo ya Nyakati sura ya Nyakati wa kwanza. Fungua Nyakati wa kwanza sura ya 16 mstari wake wa 11. Anasema, takeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote. Anasema nini? Takeni Bwana na nini? Usimtake Bwana peke yake, mtake Bwana na nguvu zake. Tafuteni uso wake siku zote. Soma tena kitabu kile. Nguvu ni kitu cha muhimu sana. Soma kitabu kile cha Luka 8:28. Luka 11, fungua Luka 11:21. Tusome Luka 11:21. Luka 11 mstari wa 21. Biblia inasema hivi: mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake alindapo nyumba yake, vitu vyake vi salama. Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, amnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kuyagawanya mateka yake. Mtu ambaye si pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami hutawanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Anasema akiwako mtu mwenye nguvu, akiwa na silaha, akiwa analinda. Sema analinda. Anasema akija mtu mwenye nguvu kuliko yeye, bila ya kuwa na nini? Bila ya kuwa na silaha, atamkamata, atamminya, halafu silaha zake zitachukuliwa na yule atakuwa hana nguvu tena. Sio, naelewa vizuri? Kumbe adui yako hata awe na silaha, wewe hata kama una, lakini kama nguvu yako ni kubwa, pamoja na silaha zake yeye ataumia. Ndio maana wanaweza wakapambana kwa waganga. Wewe endage kwa mganga, utafutage irizi. Hatukupagi vidawa vya kwenda kuviweka nyumbani vya kukulinda, lakini wanapotupa vinawarudia. Kwa nini vinawarudia? Kwa sababu nguvu yako wewe ni kubwa. Si kama unanielewa vizuri? Halo? Halo? Ndio maana Bible nasema hivi, mji asipolinda Bwana alindaye fanya kazi. Kumbe Mungu anatakiwa alinde kitu chako, alinde maisha yako, alinde kazi yako, alinde familia yako. Asipoilinda yeye, alindaye fanya kazi bure. Kwa nini? Kwa sababu anasema alindaye fanya kazi bure. Kwa sababu huyo alindaye ametegemea silaha zake na nguvu zake. Lakini anasema atakapokuja mwenye nguvu kuliko yeye, huyu mtu atakuwa hali yake ni mbaya. Maana kusema mji usipolindwa na Bwana alindaye fanya kazi bure. Ukiruhusu Mungu alinde cha kwako, hata mtu gani aje hawezi kumzidi Mungu, kwa sababu yeye ndio mfalme mwenye nguvu. Si kama unaelewa vizuri? Ukiruhusu Mungu alinde cha kwako, hakitokaa kuguswa. Hakitokaa kulindwa. Kwa sababu hakuna anayemzidi Mungu katika habari ya nguvu. Kama Farao alishindana, lakini cha moto alikiona. Alibishana kwa mdomo na porojo nyingi, lakini siku hii tena kwa muda mchache tu, taifa lake, robo ya taifa la watoto wa uzaliwa wa kwanza wote, ilikuwa ni msiba kila nyumba. Dakika chache tu anaamka mwenyewe, sio kuambiwa, yeye mwenyewe anamtafuta Musa alipo. Musa, Haruni, njoeni hapa, bebeni watu wenu.